Chanzo kikuu cha maji katika mto Mbangathi. Ingawaje shughuli za kusafisha mto huo zimeanza katika eneo la kaskazini mwa kaunti ya Kajiado, bado kuna changamoto ya maji taka kutoka mitaa ya Kitengela na Rongai.
Get your people first. Where is the team that is cleaning with Eden Stewart around this area?
Tafadhali, ili tuwatolee mwongozo wa mambo ya usafiri, how we are going to transport you to.
Taka ya plastic, wakaaji wa huku hawana namna ya kuikusanya vizuri, na kunaponyesha, kunapokuwa na mvua kubwa, hii takataka yote inaelekea katika mto, na ikienda kwa mto, kuna Nairobi National Park ambapo kuna mazingira mazuri, kuna viumbe wengi, kuna wanyama wengi wao wana hatari ya kuangamia. So taka ni tatizo kubwa, na tusipoweza kutatua hiyo shida tunahatarisha maisha ya viumbe wengine, na tunaelewa utalii inachangia pakubwa sana katika uchumi wa nchi hii.
Hii Mbangathi River imekuwa polluted. Na imekuwa polluted na hizi makaratasi na pia imekuwa polluted na ile sewer system, ile maji chafu ambayo inaelekezwa katika nini, katika hiyo river. Unapata hiyo ya kwanza itaangaisha na ita nini wanyama ambao tuko nao porini pale KWS. Ya pili utapata hii takataka itazuia ile flow ya maji katika nini, katika ile river ambao inafaa ikuwe ni river ambayo imesafishwa.
There is real solid waste. There is human waste, feces from toilets flowing into the river. That river connects into the Athi River ecosystem all the way to the Indian Ocean. So the pollution is not only limited to Nairobi National Park, but also contributes the pollutants within the Athi ecosystem all the way to the Indian Ocean. So what we are doing in Rongai and other surrounding areas and the Kitengela, Athi River, at the end of the day ends up in the Indian Ocean as a contributor to the pollution within the
Na mtazamaji, kutoka Kajiado County hadi